Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Diamond Platnumz amponza Mbosso. Tunaweza tukasema hivyo Sarafina, au tunakosea tukisema hivyo?
Yeah, kichwa cha habari kizuri hicho.
Kwamba Diamond Platnumz amemponza Mbosso.
Kichwa cha habari kimekaa. Yeah.
Yeah, hii ni
Au unaweza ukasema bosi amponza msanii wake.
msanii wake. Bwana, wimbo wa Mbosso ambao unapatikana kwenye EP yake ya Khan umeondolewa kwenye ukurasa wa Instagram, wa YouTube wa Mbosso Khan Mshedede kwa kile ambacho kinaitwa kwamba amedurufu kazi za watu.
Ah, umetumia neno fulani hivi lenyewe yani.
Nimetumia lugha fulani hivi, au amekopi. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania, ambayo kila siku inakupatia shilingi 500 ya kubeti bure kabisa. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia usiache kuwafuata kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama Gwalabet TZ. Sarafina, hali ni aje?
Yo. I'm good, I'm good. How about you?
Mi mambo yote yako poa kabisa bwana.
Entertainment inaenda.
Entertainment inaenda na imechangamka sana siku hii, siku katikati hizi. Nimependa jinsi gani ambavyo wasanii siku hizi wanazindua hata mambo katikati ya weekend, wala hawajali mpaka weekend, sio Jumamosi Jumapili.
Oh yeah? Lakini pia mimi nimependa kipindi ambacho wameachia album kali, afu ni kipindi cha holiday tunaelekea.
Okay.
Kwa hiyo hatutakuwa bored kwenye mambo ya playlist.
Yeah. Sasa kati ya vitu ambavyo vimetrend sana this week na vinaendelea kutrend ni EP ya Mbosso ambayo inapatikana kwa jina la Khan. Of course ni EP mpya ya Mbosso ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo kama 6 hivi kama sikosei.
Yeah, kan. Ni sita ndio.
Yeah, ni 6. Sasa moja kati ya ngoma ambazo Mbosso alifanya kupitia EP hiyo ni ngoma na Diamond Platnumz.
Ambayo ni ya sita yenyewe.
600 yenyewe ni moja kati ya Utaniua, Yataniua.
Yataniua. Yeah.
Yeah, ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi, ni ya mapiano fulani ya kisasa zaidi. Ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana. Moja kati ya ngoma ambazo zilitoka kama teaser. Umeelewa? Unajua wakati Mbosso hata kuachia EP yake kuna ngoma kama mbili ziliachiwa kama teaser.
Huyu hapa na hiyo.
Huyu hapa pamoja na hii hapa, au sio? Sasa baada ya ngoma kutoka sasa, YouTube wamepita nayo, na kikubwa zaidi ambacho kinatajwa ni kwamba kuna kazi za watu ambazo wafanyaje wamepita nazo, wamekopi melody.
Kama wamesample
Of course ukisikiliza wala halina ubishi. Ukisikiliza verse ya Diamond Platnumz ameimba humo ndani inafanana na melody ambayo ametumia moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa barani Afrika, sio Nigeria tu, Afrika kwa ujumla na duniani kwa ujumla, anaitwa Asake kutoka nchini Nigeria.
Nigeria. I thought you were going to say msanii kutoka. I said Nigeria.
Okay, sawa. Sasa ngoma inaitwa Peace Be Upon You, aka PBUY, ndio inaitwa hivyo.
Yeah. Tunafupisha.
Yeah. Ni ngoma ambayo imetoka na miezi 4 mpaka sasa, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, na moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri duniani kwenye soko la digital kwa ujumla.
Okay.
Sasa watu hawa bwana wameclaim huu wimbo wa Diamond wimbo wa Mbosso ambao wamshirikisha Diamond Platnumz, hao pamoja na yule jamaa wa South Africa, ambapo Diamond pia inaonekana kule mwishoni pia kuna melody inasikika. Yeah. Hadi wele, maana kwa sababu Empire pamoja Empire ambao nahisi wanamsimamia Asake kutokea nchini Nigeria, lakini pia wale nini Ziki pia nahisi wanafanya kazi na wale jamaa wa South Africa.
Sema blaza, mimi sina tatizo na blaza. Nigeria. You okay.
Sawa. Kwa hiyo ni ngoma ambazo imepata mushkil kutoka kwenye EP ya Mbosso. Hata sijajua ni Diamond alifanya hivi kwa target hiyo topic, kwa sababu imeandikwa sana.
As I told you, hauwezi ukaenda moja kwa moja ukasema, unajua mimi nachomkubali Mondi ana target za biashara. Yaani unajua kitu chochote kinavyokuja kina faida na hasara. Sasa inategemea na wewe unakiangaliaje, hasara zake zitakuwa ni kubwa kuliko faida zake. Kwa sababu leo kama mimi nikiclaim kwamba me as manager sasa bana Asake, kuna mtu fulani fulani kakopi kazi yako. With this guy I need to see him. You understand? Kwa ataenda kumcheki Mbosso. Unanielewa sijui ninachokwambia?
Yeah.
Sio Diamond tena. Ina maana tunazungumzia ngoma ya Mbosso. Kwa ataenda kuangaliwa muhusika wa moja kwa moja. Hapa sisi tunakuwa tunapita mipaka.
Kwa hiyo kariski ili kufanya kuingiza EP. Of course EP inazungumzwa sasa hivi, inazungumziwa sana.
Sina uhakika lakini nahisi.
Ukiangalia hata kwenye blogs za Nigeria, blogs za Kenya na
Nimeona Mbosso naye kaposti hapa kwamba moja kati ya ngoma au album zinazofanya vizuri kwa Afrika. Nimeona, sijaona vizuri ni nini, ni list ya nini, lakini nimeona kaposti. Kuna ngoma za Harmonize pia, kuna ngoma zake pia, lakini ni kwa Afrika, sio Tanzania peke yake. Let me see.
Okay. Now of course Mbosso naamini ukiachilia mbali albamu yake ambayo aliachia, Hii pia imekuwa kimataifa zaidi ukiangalia vizuri. Hata the way ambavyo wameinvest ni kitu ambacho hawakutaka kukichukulia kwa udogo.
Can you imagine that, Ricky? Hii ni Apple Music Top Songs kwa Tanzania. Alafu namba 1 ni Yataniuwa. This is crazy.
Sasa sijajua, unajua wanapoclaim pia hapa YouTube wamefanya hivyo, sijui kwenye digital zingine.
Kwa mfano mimi ninayo Audiomack album ya Mbosso na nimesikiza ni hadi hapa tunavyokuja nilikuwa naisikiliza. Ngoma ipo kama kawaida. Nikajua labda itaniletea mushkel na nini, lakini ipo kama kawaida na unasikiliza kama kawaida.
Kwa ukubwa wa Diamond Platnumz sikutegemea na wala sitegemei kuona kwamba hii kazi atakuwa kaifanya bila kwa consult wahusika.
Nilikuuliza kama unakumbuka.
Sidhani, yani kwamba brand ambayo yuko nayo yeye hawezi, akifanywa hivyo hawezi kukubali. Umeelewa? Yani kwamba mtu apite na melody yake, it means naona kama imekaa ki business, kibiashara zaidi imekaa hivi. Angalau kwamba kuwaweke watu kwamba okay, kuna mtu anaitwa fulani. Kwa sababu ukimzungumzia Diamond ni msanii mkubwa, WCB ni lebo kubwa Afrika, unajua.
Lakini
Kwa hiyo mambo kama haya yanatokea kati ya wale distributors, kwa sababu hata huyo Asake hajafanya yeye, ni distributor wake ndo kaamua kufanya hivi.
for real. Ya, nilikuwa naangalia Instagram account yake labda ana claim kitu chochote na nini, lakini hakuna. Yuko ana promote kazi zake tu.
Hana habari na mtu.
Yaani yuko busy na mambo yake. Lakini ninachokiona hapa ni business wise. Yaani sio kwamba hii tumefanya hatujui kweli. Yaani kweli kabisa unajua kabisa wewe ni msanii ambaye
Na lakini pia kwa nini afanye hivyo? Yani kwa nini afanye hivyo kama sababu itakuwa kwamba sio kujiboost? Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu ukiangalia kwa ukubwa Diamond Platnumz kama alishindwa kuandika mashairi kupata melody mpya, basi alikuwa anaweza kutafuta mtu akamwandikia vizuri. Mbosso mwenyewe ni fundi.
Let me tell you one thing. Ngoja nikwambie kitu kimoja, Rick. Pia kuna muda hii mimi nishai experience sana kwa upande wangu.
Wewe sasa.
Ehe. Kwamba unamsikiliza mtu, yani unasikiliza kitu unasahau kabisa kama umewahi kukisikia. You understand?
We, kwa hiyo nakataa.
Ah, nisikilize.
We.
Nisikilize, nakupa na evidence.
Kwa sekunde kadhaa sawa.
Unasahau kabisa, maisha yako yanaendelea. Alafu baadaye unakuja kukitumia sasa, yani unahisi ni chako. Hiyo kitu ilimkuta Shakira. Shakira kwenye ngoma yake ya Waka Waka anakwambia alikuwa anatoka tu akajikuta anaimba tu hiyo melody, then Waka Waka akaona inakuja, lakini kuna ngoma hiyo Waka Waka hiyo iko ngoma ya nyuma kidogo. Nikipata time siku moja nitakuja kukuonyesha.
Sasa unaambia ni unajua Diamond kwenye ile melody ni kama kakandamizia, unajua.
Sasa
Kama kafanya dubbing.
hata wewe
Kwa ya, sasa okay, tuseme hadi wewe, hata wewe, hadi wewe. Jamaa unaomba kwamba kote huko.
bana, mi najua Diamond ni businessman.
Hata mwishoni kule pia unawasikia mabantu. Si unapenda kampende dadako.
Ricky,
Yeah, of course, ngoma mabantu pia ameimba hivyo. Kama unampenda kampende babako.
hebu mpe break.
Ameimba mabantu pia.
Lakini mimi sioni kama eti amefanya bila kujua.
Kwamba bila kujua alikuwa anajua.
Na hisi ni business wise. As we talk, this album gonna yo break kila kitu. Yani hii album sijui unaelewa.
Na inazungumziwa. Isingezungumziwa sana sana, najua.
Lakini mi Mbosso ni msanii mzuri kwa upande wangu. Yani hahitaji hata vitu hivi. Yani ila sasa unaweza ukakuta sisi tunavyompenda mtaani sio sisi tunaotoa hela za kumpa aende akafanye show nje ya nchi. You understand? Kwa hiyo ili mtoto afike nje ya nchi akafanye show, watu wanatakiwa wajue kuhusu yeye. Wanajuaje? Lazima tutengeneze scenarios fulani fulani ambazo zitampeleka tours za nje. Kwa sababu sisi tukisema msanii mkali, yo unaweza kuandaa show ukampa milioni kadhaa Mbosso Khan aje perform, hauwezi. Sasa sisi hatutaki credit.
Okay.
Unajua wanasema benki hazitambui credit za mitaani. Yaani kama watu mtaani wanakupa credit, benki haicount hizo credit.
Waona angalia figure.
Kwa hiyo unatakiwa utafute pesa.
Okay, drop comment yako hapa mtazamaji wa Rick Media kwa kile ambacho kinaendelea.
Aye.
Yes, niambie mtazamo wako. Umeipokeaje hii kitu?